Okay. Inakuwaje muda wangu wa nguvu kabisa kabisa, karibu tena, karibu kabisa darasani, karibu kabisa katika masomo mazuri ambayo tunapeana kila itwayo leo. Naitwa Talent. Basi na kama hujasubscribe, basi nakuomba kabisa usubscribe ili wewe uwe mwanafamilia, kwa sababu hiyo itakusaidia kupata hivi vitu, kupata hizi tips kila itwayo leo bure kabisa bila ya kuchangia hata mia. So sisi ni familia, tuko hapa kwa ajili ya kuelekezana na kupeana vitu ambavyo vinatusumbua katika production, vitu ambavyo maybe tungevipata kwa gharama kubwa, lakini sisi hapa tunapeana for free kabisa kama familia. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuelekezana, kwa ajili ya kusapotiana ili kusudi tuweze kupaisha muziki wetu na kufikisha mbali kule ambako tunatarajia tufike. So hapa leo ningependa kuelekeza namna ambavyo tunaweza kutumia sendi, tunaweza tukatumia group moja katika kufanya effect katika percussion zako zote. So unaweza usimix kitu kimoja kimoja kwa kutengeneza group ambalo inaweza ukatumia katika kuweka vitu vyako vyote. Umeona bana, ukaweka effect moja ika affect katika sample zako zote kabisa kabisa. So nitakwenda kupiga drum kits kidogo hapa ya mziki wowote ule, alafu then nitakwenda kuelekeza kitu gani ambacho tunaweza tukafanya. Yeah, tuseme hapa tunatengeneza drum kit kidogo hapa. Okay, tuseme drum yetu ndio hiyo hapo. Sasa unajua sometimes unaweza ukawa umepiga vitu vyako vizuri, unaweza ukawa uhitaji maybe vitu vingi sana kufanya mamix na nini. Sometimes ukitumia percussion nzuri unaweza ukatumia utaratibu wa kufanya kukata two lows, kwa sababu lows zinapokuwa nyingi zinakuwa zinakuja kupambana na bass na kick. So hizi percussions VST waga tunazikata lows ili kusudi kuweza kuipa nafasi ya kick na bass kuweza kusiti right way on the mix. So taelekeza namna ambavyo tunaweza tukatengeneza group na hivi vyote tukaviweka katika group moja. X ukiacha kiki, snare, sijui congas, shakers na nini, unaweza kuweka katika group moja kasoro kiki ya, kwa sababu kwetu tunakata low. Sasa kiki huwezi kukata low, unajua kiki ndo muziki. So baada hapo utaziweka katika channel hizi 1 2 3 4 5, sawa, hizi hapa. Okay, so baada ya hapo okay, kwa hiyo sample zetu zitakuwa hizi hapa 1 2 3 4 5. So baada ya hizi ndo kuna hizo percussion zetu. Utaacha hii, utakwenda kutengeneza, utagusa hapa namba 6 au namba 10 vyovyote vile, then utakuja hapa uta rename labda percussion pap, alafu utaweka naenda haraka haraka, kwa mfano labda narudia hapa. Baada ya kuchagua utachagua chumba chochote, sawa ya. Kumbuka hizi effect zetu zipo 1 mpaka 5, 1 mpaka 5, hapo ndo kuna percussion. So baada ya hapo unaweza ukaacha vyumba viwili au vitatu au ukaja popote pale, unaweza sisi tumechagua kuweka hapa. Utagusa, baada hapo uta click button ya kulia, uta right click pap, itatokea hivi vitu vingi vingi, utachana, utakuja hapa kwenye rename and color. So utaandika unachokitaka. Baada hapo utakuja kwenye color hapa, utachagua rangi gani ambayo utataka.
click hapo, tukibonyeza enter itatokea. Kwa hapo utajua ni sehemu ambako umeweka nini effect yako, si ndio? Ukiplay itakuwa haijafanya chochote. So baada ya hapo tunafanyaje mpaka hii iwe group? Utakuja kwenye ya kwanza, then utagusa hii ya kwanza, utakuja hapa, uta right click tena pap, itakuja hichi kitu, utasema route to this track only pap. Utakuja ya pili route to this track only, utakuja ya tatu route to this track only, utakuja ya nne pap, kasoro kiki, kwa sababu hapo tunakata low, kwa sababu percussion hazihitajiki kuwa na lows. Umeona sasa inafanya kazi sasa hizi. Nikizima inabaki kiki tu ambayo hatujaiweka. Nikiwasha vitu vyote vinalia. So hii ndio namna ambayo tunatengeneza group. Kwa kama tunataka tukate lows, tunakuja hapa, tuta right click, quick low, tunakata. Umeona? Nikizima, umeona? Inakuwa imetoa effect, imefanya effect katika percussion zote. You see? Na pia kama kwa mfano unataka labda kupunguza hiyo effect isisikike sana, so unaweza kutumia hapa. Umeona? Lakini kwa zingine zinakuwa zimekaa level ile ile. Sawa? Kama unataka kwa hapa kupunguza, lakini sikushauri utumie hii, sio nzuri. Yeah. Kama unataka kuweka reverb vile vile, cheki. You see? Zote. Yeah, kama unataka kufanya ma compression, manini manini, humu unatia kila kitu. Yeah. So kiki unaweza ukaifanyia effect hivyo hivyo. Kwa mfano labda vinanda pia tuseme, umeona bana, labda vinanda pia tuseme, labda vinanda, labda tuweke labda na vinanda hapa kidogo, tuonyeshane kwenye vinanda pia vinaweza vikakaa vipi. Check. Okay, nitapiga kidogo rough beat tu hapa ili tuone kwenye vinanda pia inakaaje. Okay, tutapiga rough bass. Hii ni beat ya haraka haraka tu, nitaelekeza hapa. Tumia kuelekezana na vinanda pia tunafanyaje. Okay. Okay, hivi ndio vinanda vyetu. Tuseme labda tutaongeza hapa namba 6, namba 7, namba 8. Sawa eh? Hapa namba 10 hatujafika. Kisha hizi kama utafikia vinanda kwenye namba 9 namba 10, sio keka namba 10 kwa sababu tayari kuna effect hapa. Kwa hiyo utaruka namba 11 kuendelea. So tuseme sasa hizi pia tunatengenezea group lake. Utakuja vile vile kuna inafuata namba 11, utarename hapa labda vinanda. Vinanda. Baada ya hapo utakuja utatafutia rangi yake. Hiyo tunaweka rangi ili kusudi mambo yako yawe fasta fasta kidogo, kumbuka. So baada ya hapo vinanda vinaanzia namba ngapi? Namba 6. Vile vile utakuja namba 6, Utaroute track only, utakuja hapa utaroute track only namba 8. Namba 8 ni bass. Bass usiweke. Bass usiweke kwenye nani? Usiweke bass. Sababu bass una mix kimpango wake. Ndio maana kiki na bass usiweke katika hizi group hizo, uta mix kwa kujitegemea. So tunaweza tukakata lows vinanda vyetu pia. You see? Labda kama vinanda unataka uongezee ukate zaidi frequency labda mbaya za midi, chochote unaweza kufanya ukawa ume affect zote. You see? Kwa huko inakupa uwanja mpana wa kumaliza vitu vingi kwa dakika sifuri kuliko kufanya kimoja kimoja. Sometimes inakuwa uhitaji, sometimes hatufanyi mixing katika kila chombo. Kwa hiyo unaweza kaa ukarahisisha. Unachotakiwa muhimu cha kuzingatia ni kuchagua sample nzuri, sample nzuri, sample ambazo hazitakuwa complicated katika kuzimix. Lakini hivi ndio jinsi ambavyo tunafanya. Ukisikiza beat yangu, ina yeah, unakuwa unarahisisha ile time, upoteze sana muda. Sawa, sina la ziada. Mimi naitwa Talent, na kama hichi kimekusaidia naomba like ndugu yangu, na kama kimekusaidia pia unaweza kwa comment, na kama unahitaji kuna kitu kingine niandae. Labda ningesema kitu kimoja, nitaandaa somo la kupiga drums peke yake, drums za aina zote, yani drums ya Afro pop, Bongo Flava, Zuku, Nigeria songs, sijui hip hop. Yani video moja ambayo nitaelekeza kupiga drums peke yake, chakacha sijui nini umo umo, yani trap sijui vitu gani, yani video moja ita contain all drums. Kwa hiyo hiyo inakuja very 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 soon. Sina ziada, naitwa Talent, check kupitia namba 0719 36 87 45. Sina ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine kama leo. Ciao.